Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, mara nyingi kila binadamu ana mtu ambaye huwa anamwangalia kwenye maisha yake, either 100%, lakini wengine tunaangalia hata kama ni 5%, lakini tunajifunza kutoka kwa hao watu ambao wanakuwa wametutangulia zaidi. Sasa unaambiwa mtu pekee ambaye Tanasha Donna anapoteza bando lake kufuatilia mambo ambayo anayafanya, basi fahamu ya kwamba ni moja kati ya marapa wa kike nguri zaidi duniani, lakini pia ni mtu ambaye anaishi nchini Marekani na kwa majina anafahamika kwa jina la Cardi B. Cardi B amekuwa ni rapa maarufu ambaye amejizolea umaarufu mkubwa zaidi mara baada ya kuweza kuingia kwenye competition na moja kati ya marapa wengine wa kike kutokea nchini Marekani, especially mrembo ambaye anafahamika kwa jina lingine kabisa tofauti na hilo jina la Cardi B. Mwanzoni personally sikuwahi hata kufuatilia kama wanafanana ama wanaendana, lakini unaambiwa imefikia hatua sasa, kumbe Tanasha Donna pamoja na Cardi B wana muonekano fulani hivi amazing ambao unaendana. Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo karibia kila mmoja ambaye alipata airtime ya kuweza kucheki hiyo aliweza kusema ya ni kweli kuna mwendano fulani, lakini kubwa zaidi ambayo imejitokeza ni mara baada ya rapa huyu kutokea nchini Marekani kuvalia kinguo fulani hivi ambacho Tanasha Donna naye pia kaja akakitupia, na at the end wakaonana kuwa na vinguo vinavyofanana, na hapo ndipo ambapo story ikawa imeanzia. So ningetamani kuinform ya kwamba kwa sasa hivi mtu pekee ambaye amekuwa akiangaliwa zaidi kwenye maisha ya Tanasha Donna ni mrembo Cardi B ambaye ni rapa maarufu zaidi kutokea nchini Marekani, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa waki break the internet kuanzia Instagram pages, lakini blogs, website, bila kusahau pia mitandao mikubwa zaidi kama ile ambayo umekuwa ukifuatilia wewe zaidi. Endelea kutune in, still bado naendelea kusogezea story moja baada ya nyingine kwa kadri ambavyo tutakuwa tumezipata. Mimi ni Tage Has_billion, I mean HAS then BILLION, has_billion amount.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.